Karibu katika habari za kimataifa. Jina langu naitwa Jepson Paul. Ukraine imeweka wazi kuwa wanajeshi wake wamewaua na kuwajeruhi takriban wanajeshi 30 wa Korea Kaskazini ambao wametumwa na Urusi pamoja na Korea Kaskazini katika eneo la Kursk Magharibi ambako Ukraine imekalia eneo hilo tangu Agosti 1 mwaka huu. Haya yamewekwa wazi na rais wa nchi hiyo Vladimir Zelensky. Mnamo Disemba 14, 15, jeshi la Jamhuri ya Watu wa Korea Kaskazini DPRK lilipata hasara kubwa karibu na vijiji vya Penkov, Vronsba, Matov ambako takriban askari 30 waliuawa na wengine walijeruhiwa kutoka kwenye mashambulizi ya askari wa Ukraine huko Kursk. Zelensky aliongeza zaidi kuwa Urusi imepeleka idadi kubwa ya wanajeshi kutoka Korea Kaskazini kwenye eneo la Kursk ili kuvirudisha nyuma vikosi vya Ukraine. Pia alidokeza kuwa askari hao wa Korea huenda wakatumika sehemu mbalimbali kwenye mstari wa mbele mbali na uwepo wao eneo la Kursk. Urusi na Korea Kaskazini zimeimarisha uhusiano wa kijeshi tangu uvamizi wa Moscow nchini Ukraine hapo Februari 24, 2022. Pia Wizara ya Ulinzi wa Urusi ilisema wiki iliyopita wanajeshi wake waliteka tena baadhi ya makazi madogo katika eneo la Kursk. Mwezi uliopita, chanzo cha jeshi la Ukraine kiliambia AFP kwamba Kiev inadhibiti eneo la kilomita za mraba 800 chini ya madai ya hapo awali kudhibiti takriban kilomita za mraba 1400. Umoja wa Ulaya umesema utatuma ujumbe wa kidiplomasia huko Damascus ili kuwasiliana na serikali mpya na kuamua kushirikiana na serikali mpya iliyoingia madarakani mara tu baada ya mapinduzi ya Bashar al-Assad. Wakati hayo yakijiri, waziri wa mambo ya nje ya Uholanzi Caspar Veldkamp amesema kufunga kambi za Urusi nchini Syria itakuwa sehemu ya masharti ya Ulaya kuunga mkono wa Damascus. Kuondoa vikwazo kwa Syria kutahusiana na kuanzisha njia mpya za kisiasa na kuhakikisha haki za walio wachache. Ni mapema mno kuondoa mamlaka ya ukombozi Sham kwenye orodha ya vikwazo Ulaya. Ndege tatu zisizo na rubani za Ukraine zilipiga kambi ya walinzi wa kimataifa wa Urusi Jumapili iliyopita katika eneo la Chechnya huko Urusi. Wakati huo Kiev ikiendelea kushambulia baada ya shambulio kubwa la anga kutoka Moscow. Droni mbili au ndege tatu zisizo na rubani, mbili kati ya hizo ziliharibiwa na mifumo ya ulinzi huku moja ikichengeshwa na kudondokea nje ya targeti. Hakukuwa vifo, majeruhi wala uharibifu ulioripotiwa baada ya shambulizi hilo. Wakati huo kiongozi wa Jamhuri ya Chechnya Ramzan Kadyrov ameonya hatua hiyo ya Ukraine kushambulia jamhuri hiyo kuwa matokeo yake baadaye yatakuwa ni ya kutisha huko Ukraine. Picha kwenye mitandao za kijamii zilionyesha ndege isiyo na rubani ikiruka chini chini kwenye mji mkuu wa Chechnya, Grozny, takriban kilomita 800 sawa na maili 500 kusini mashariki mwa mstari wa mbele nchini Ukraine. Kabla ya kulipuka, hakuna majeruhi walioripotiwa. Kiongozi wa Chechnya Ramzan Kadyrov alithibitisha kwamba ndege hiyo isiyo na rubani iligonga majengo ya kikosi cha polisi na kutuliza ghasia cha Akhmat Grozny na kusema kuwa ndege zingine mbili zisizo na rubani zilidunguliwa na walinzi wa anga. Kadyrov aliahidi kulipiza kisasi kwa vikosi vya Ukraine na kusema kuwa aliamuru shambulio la kombora dhidi ya kituo cha kijeshi huko Kharkiv kulipiza kisasi cha shambulio hilo. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema Jumapili kwamba itafyatua ndege 15 zisizo na rubani Ukraine siku kucha katika maeneo ya Kursk, Belgorod nchini humo kufuatia shambulio la Grozny. Wanajeshi wa Urusi wameendelea kusonga mbele polepole mashariki mwa Ukraine. Taasisi ya utafiti wa vita yenye makao yake mjini Washington iliripoti Jumapili kwamba kanda za kijiografia ziliwekwa vikosi vya Urusi ndani makazi ya Kharkov ambayo wanajeshi wa Moscow walikuwa wamezingira kwa wiki baada ya kuzingira pande tatu. Msukumo huo unazidisha kutokuwa na uhakika kuhusu jinsi vita vinaweza kutokea mwaka ujao, huku rais mteule wa Marekani Donald Trump ambaye atachukua madaraka mwezi ujao na kuzua shaka iwapo usaidizi muhimu wa kijeshi wa Marekani kwa Kiev utaendelea. Katika mahojiano yaliyochapishwa katika jarida la Times Alhamisi, Trump alisema kuwa anapinga Ukraine kulenga shabaha katika ardhi ya Urusi kwa kutumia silaha zinazotolewa na Marekani. Wakati huo huo, Urusi ilirusha ndege zake 108 zisizo na rubani kote Ukraine. Usiku wa kuamkia Jumapili, jeshi la anga la Ukraine lilisema kuwa Zaidi ya watu 56 walipigwa risasi na walinzi wa anga huku wengine 49 wakitoweka kwenye rada baada ya kushindwa kufikia malengo yao. Ndege zingine tatu zisizo na rubani zilirejea Urusi, maafisa walisema. Gavana Vitali Kim alisema kuwa watu wawili walijeruhiwa katika mji wa Mokov, Ukraine kutokana na shambulio hilo ambalo pia liliharibu miundombinu ya eneo hilo.